Ina akili yake, kila jamaa ina akili yake, kila taifa lina akili yake. Lakini katika akili zote hizo hakuna akili hata moja inayoangalia mbele peke yake. Akili zote hizo kuna kuangalia kushoto, kuna kuangalia kulia, kuna kuangalia nyuma au mbele. Shika neno pale makubwa. Lakini Mungu Baba aliyekuja sasa hivi, yeye hachoki, hazimii wala hakati nini tamaa, anaangalia mbele kwa mbele. Sasa ukimfanya huyu kuwa namba moja, huyu kufanikiwa ni lazima, kwa sababu hata kama siku hiyo hujauza, lakini lazima Mungu atatengeneza mlango mwingine tu. Hata kama siku hiyo hujapata kitu, huwezi kushawishika kuchukua rushwa, kwa sababu Mungu atatengeneza mlango mwingine tu. Hiyo ndio akili inayotazama mbele peke yake. Shika neno pale makubwa. Kwa hiyo kwa sababu Mungu kaja mwenyewe, hatuna budi tuiangalie akili hiyo, hatuna budi tuikubali akili hiyo. Shika neno pale makubwa. Kwa hiyo taarifa njema kwa yule ambaye anasema kwamba mimi sikusoma, Mungu amekuja ana akili yake. Hata kama hukusoma, ipokee akili hii sasa hivi. Shika neno. Ukipokea hii akili lazima utafanikiwa tu. Shika neno pale makubwa. Lazima utafanya nini? Utafanikiwa tu. Lazima utafanikiwa. Akili itakupa mtaji, akili itakupa kupendwa, akili itakupa kujulikana, akili itakupa kujua namna gani ufanye kipi kwa muda upi, kwa sababu Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Shika neno pale makubwa. Sasa haya yote tumeyaona, tunafanyaje sasa ili tuweze kuyapata? Tunataka tujue tuipate ile akili yake, tunataka tupate mfumo mpya wa utendaji, tunataka tupate utajiri huo, tunataka tupate huo mlango, tunataka tupate vitu vyote vizuri ambavyo Mungu ametupa. Na hizo ibada tuzifanye na madhabahu tuifanye. Tufanyeje basi? Mwambie jirani yako cha kufanya. Mwambie cha kufanya. Namba moja, kushukuru. Ni muhimu sana kushukuru. Zaburi ya 100 anasema ingieni malangoni pangu kwa kushukuru. Hiyo ni mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ingieni malangoni pangu kwa kufanya nini? Kwa kushukuru. Kwa hiyo sasa unaingia malangoni kwa Mungu kwa kushukuru, ina maana lazima utavipata vile ambavyo nimekutajia. Shika neno, akili utaipata, mlango utaupata, utajiri utaupata, ibada inaanzia hapo na madhabahu yenyewe inaanzia hapo. Shika neno pale kubwa. Kumbukumbu 28 na ule mstari wa 47. Kumbukumbu 28 na ule mstari wa 47. Kumbukumbu 28 na mstari ule wa 47. Neno linasema pale ya kwamba Mungu anahitaji moyo wa shukrani. Mungu anahitaji moyo wa shukrani. Kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na kwa moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Kwa hiyo utawatumikia adui zako, na adui zako atakawaleta Bwana juu yako kwa njaa, kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni kwako hata atakapokwisha kukuangamiza. Ina maana tusipomshukuru Mungu, hadi kila alichotupa kinaweza kuangamia. Shika neno pale makubwa. Kwa hiyo la kwanza, ili uvipate hivyo vitu lazima ushukuru. Yohana 11:40. Yohana 11:40.
Yohana sura ya 11 na ule mstari wa 40. Yohana 11 mstari wa 40. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguu na mikononi mwake na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Ina maana saa unashukuru vitu vyako vilivyokufa na vyenyewe vinafufuka. Kwa hiyo kwa sababu utakuwa umeamua leo kumshukuru Mungu kwa sadaka na kwa matoleo, kuna mahali biashara yako ilikuwa inaelekea kuzama, leo Mungu anaifufua kwa upya. Wewe unaniangalia kwenye televisheni sasa hivi, kuna mahali afya yako ilikuwa inaelekea kuzama. Ukimshukuru Mungu kwa sadaka, anakufufua kwa upya sasa hivi kwa damu ya Mungu mwenyewe. Kuna mahali ulikuwa unaelekea kupoteza mwelekeo, lakini ukiwa na moyo wa shukrani, Mungu anaenda kukunyanyua tena kwa upya. Kwa hiyo leo mimi naona wengi hapa Mungu akiwanyanyua kwenye makampuni na viwanda leo, Mungu akiwanyanyua kwenye biashara kubwa kubwa leo hapa. Kuna mwingine alisema nitapata wapi mtaji? Mungu anakunyanyua kwa upya kwa sababu mtaji anakupa yeye mwenyewe hapa. Kuna wengine walisema ya kwamba miaka yangu imeelekea kuwa 50, nitaolewa vipi? Sikiliza nikwambie, Mungu hana cha mzee wala cha Huo unaitwa moyo wa shukrani. Hata kama uendeshi gari sasa hivi, unaambia bwana, mimi Mungu farasi wangu yupo. Huo ni moyo wa nini? Wa shukrani. Kwa lazima Mungu atakupeleka juu na hakuna yote apingaye. Shika neno la Bwana kubwa. Hakuna yote apingaye wala azuiaye, kwa sababu Mungu ndo ameshasema hayo. Yohana 6:11. Yohana 6:11. Tunapata maongezeko kwa ajili ya kushukuru. Unaposhukuru maongezeko yanatokea. Shika neno. Unaposhukuru maongezeko yanatokea. Ona mimi leo lazima uwe na nguvu kubwa kwa